Cyane twasasiraga amazi tukiyorosa umuyaga. Mumpaye umwenda, mwanyubakiye inzu, aho mwakuye Imana izahasubize ihakubire karindwi. Mwakoze murakarama, mwampaye uburiri, yewe ntacyo mbaye, aho mwakuye Imana ihakubire karindwi, ndishimye cyane.
Alisema bien. Nyie ni banani?
Sisi tuko Bambuti.
Mulikuwa naishi hapa namna gani zamani?
Zamani tulikuwa naishi mubaya, kisha sasa tunashukuru Mungu kwa kutusaidia. Antuka Mungu asifiwe sana. Na tena Nene Hope tusaidie tu kila siku yoyote, isikale kusudi sie Bambuti tunateseka kwanza, one na hakuna tena kashamba kakulima amo, one hata hakuna na pole bashatukataza amo na ndani.
Sasa tuko nalala nyumba saa wengine tena chenye kinafurahisha ninapata nguo na tena chengine napata kwenye nafasi ya kulala kama tera. Pale nafurahi sana.
Pale zamani mlikuwa naishi namna gani?
Tulikuwa naishi vibaya sana.
Wakati ya mvula mlikuwa nafanya nini?
Tulikuwa nalala mumai, tukijifunika mai, tukilala mumai nani vile tuginzi tulikuwa nakuwa mumai.
Na mimi nitashukuru Mungu.
Sasa leo mnaambia Nene Hope Foundation nini?
Tunashukuru Mungu mwenye anatosha.
Vous êtes sur Top Media TV.
Voilà, mbote balandi ya Top Media Télévision, balandi ya Africa System Télévision, boyei malamu na émission na bino Tokundola Vérité, Tokundola Vérité ya mokolo ya lelo. Nazali na esengo ya ko présenter bino une partie ya mboka na biso, partie ya Est kuna, partie oyo bino boyebi ete nuit et jour bandeko na biso ya kuna bazalaka kimia te. Ezali eloko ya ko présenter lisusu te, eza eloko ya ko expliquer lisusu te. Vous tous, vous savez que surtout côté ya Nord-Kivu wana, na ville ya Goma, na ba chefferie, na bamboka ezali pembeni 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 wana, makambo ezokoleka ebele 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 ya bandenge ebele. Et il y a des personnes qui sont en train de souffrir, il y a des personnes oyo bazo kopérir, il y a des personnes oyo bazo koperdre ba vie na bango justement à cause ya eloko moko boye ya mokie. Voilà, moi j'étais à Goma, je suis allé de l'autre côté à Goma. Lorsque nous prenons l'avion, lorsque on se déplace justement pour aller faire ce travail, mosala oyo biso topona ya ko aider des personnes vulnérables, baye oyo bazali na balobeli te, biso tokendaka justement pembeni ya bato wana mpona kosunga bango. Voilà pourquoi j'étais à Goma. Je pense na kotiela bino air na osolola boye na bino, Exaucé azoko balancer de petites vidéos oyo bozokomona wana. Bandako oyo bozokomona wana, oyo bozomona ezali lokola bazala soso, ezali bazala te, ezali bandako ya bandeke te, c'est plutôt ezali bisika boni bandeko na biso oyo ya bapygmées bavivaka na Kibumba. Na Kibumba, je pense que bana ebele, bandeko ebele ya Congo, bandeko ebele ya Goma bayebi Kibumba très bien, coin wana bisika ezwami yango. J'étais là, moi personnellement, nazalaki wana derrière la caméra pour vous prendre ces images ici, pour toluka moyen to informer bino na temps réel. Na attaque nanga, vous avez compris, vous avez vu des personnes danser, vous avez vu des personnes makolo na bango bazoniata na bapotopoto, bazobina na rythme ya côté kuna, bazali bandeko na biso ba pygmées, mais façon na bango ya kovivre, façon na bango ya kozalela, sincèrement c'est tellement difficile. Na coin wana bazali na accès na mai te, baza na accès na courant te, baza na accès na basoin oyo ezali approprié te, hôpital ezalaka te, ndako ezalaka te, nini ezalaka te. Ces gens-là bazo kovivre lokola bato moko banyama kutu bien, banyama bien, parce que nyama Nzambe do asali ebongo avivaka na kati ya zamba. Voilà pourquoi nous, c'est Hope Fondation, Hope Fondation oyo ekambami na la directrice maman Nene Adam, maman Nene Adam depuis Californie, une grande dame, une maman qui a un cœur. Tokitaki wana mpona koluka moyen qu'on essaie un peu de voir situation ya bandeko oyo par rapport ya bambelela oyo bazalaki Na yango tokiti wana, tozwi bainformation oyo donc esengeli, et enfin baexpliquer biso souci na bango. Maman Nene Adam atie moi en plus oyo donc azalaki na yango. Tokiti wana mpo tokutana na bandeko na biso oyo. Mais je vais vous dire un truc: na coin oyo ya Congo oyo, na Nord Kivu awa, il y a des choses qui se passent ici. Des fois, je suis limité de vous expliquer à la caméra comme ça. Il y a beaucoup de personnes à Kinshasa ici, à la ville, tout le monde bazo tambola, bazo koseka na ba télévision, bazo loba n'importe quoi, mais ebele bakoka kokoma place oyo te. Ebele bakoka kokoma coin oyo te parce que ils savent. Mais biso moins na bolingo wana tokitaka do sur place. Terrain oyo bozomona zamba wana, le bon Dieu est grand. Ba autorité ya coin oyo, ba autorité ya ville wana, officiellement bapesi yango Hope Fondation par rapport ya baobjectif oyo toza na yango mpona koluka moyen kosunga bandeko oyo. Bandeko bozomona bazobina wana, bazalaki même ata na place ya kolala te, même donc kolala kutu, donc epa na bango bayebi jour te ke no mbula do ebeta sans pour autant bango bapola. C'est tous les jours bapolaka. Mais ensemble avec la directrice maman Nene Adam oyo kuna na ngambu ya Goma, Hope Fondation ezalaka chapeauté par mon chef, mon cordon que j'appelle Mika. Merci, un cordon honnête, un cordon très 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 intelligent et bongo azalaka assisté par celui que j'appelle mon patron Adama, vraiment Adamo, merci beaucoup mpona oyo nyonso bozo kosala kuna. Tokendaki, tokutani na bango, tosololi na banotable ya coin wana et enfin bayokaki mbelela na biso par rapport ya besoin oyo biso tozalaki na yango. Bazwi, bapesi permission que Hope Fondation akoki koapporter un plus na ye epai ya bandeko oyo bino bozo komona wana. Donc ici on a un projet ya construction ya bandako, on a un projet ya baconstruction ya bandako. Je pense botiela biso awa, bomoni ke ezali avant, awa ezali après. Avant biso toya ndenge ezalaki, na après ere biso toye ndenge ezali. Maquette ya place oyo, moyen natiela bino yango ezali te parce que je ne suis pas permis, mais ezosenga il faut totongela bato oyo place oyo, totongela bango zamba oyo, tosauve ata milimo na bango na ndenge oyo esengeli. Il faut totongela bango bandako, il faut totiela bango centre moko boye wana mpona kolandelaka basoin na bango. Alors biso moko tokokoka te avec la directrice maman Nene Adam, ye moko akokoka te parce que le travail seul azotravailler ye moko. Jusque là tozali na bapartenaire te pour aider bandeko na biso oyo. Mais je veux vous signaler que Hope Fondation ezali fondation oyo tozokolutter mpona makambo ebele ebele, pour accompagner beaucoup de personnes, pour accompagner des projets oyo ezali ya malamu. Voilà, moi je vais vous laisser justement napesa exclusivité na ngambu kuna ya Goma epai ya bandeko na ngai. Toluka moyen tolakisa bino cérémonie oyo tokendaki kosala na partie wana, na mboka wana ya Kibumba. Voilà, nous avons commencé à construire d'abord bandako ya 555. Bandako oyo bozomona wana, totongi yango nanu na batôle, totongi nanu si ndako. Le projet aussi ezali mpona kotongela bango bandako ebele, mais dans un premier temps tozobanda nanu na si ndako parce que kotonga bandako ebele na mbala moko tokokoka yango te. Avec le moyen de bord, c'est vraiment difficile, alors tokokoka kosala yango te. Voilà, tobandi nanu na si ndako, tobandi kotonga nanu si ndako wana ya 555, le temps toluka bamoyen, to réunir bamoyen pour que baluka moyen babuka place wana, batongela bango bandako, bavivre mpe na bacondition oyo donc esengeli. Mosala na biso ezali, c'est juste pour deux bapersonnes vulnérables. Je suis là, j'ai toujours été là et je serai là pour aider les gens pour la bonne cause. Sincèrement, na hésitaka te. Voilà, je vais vous laisser cette cérémonie officiellement. Banotable ya coin wana bayaki, mon cordon pe azalaki wana, mon patron aussi Adama azalaki wana. J'en profite pour dire un grand merci na docteur Merveille Bisike Zomio, ba big dédicace à toi.
Dr Merveille. Bon, voilà, je vous laisse d'abord suivre notre passage na Kibumba kuna et puis on se retrouve tout justement après. Mais je signale que commentaire ekozala na Swahili. Moi, j'ai du mal des fois à interpréter les Swahili. Swahili yango eza vraiment moi mokie. Bien que j'ai essayé quand même de parler à Yves Ilunga, mobali ya Nadia Zuzi, boyo kolisanga Swahili bien pour na interprétation nango eleka malamu, mais jusque là naomona Nadia Zuzi azokipe na ye ngai te. Je même dis ça à celle qu'on appelle Raïssa Moulalu, Raïssa Moulalu depuis Lubumbashi, Raïssa Moulalu, grande dame. Merci beaucoup, hein, encore une fois pour un geste donc osalaki lobi, tu avais sauvé une vie. Merci, ça me va trop au cœur. Voilà, Exaucé derrière la caméra, tozwa nanu exclusivité ya makambo esalemi bongo na Kibumba et puis on se retrouve tout justement après. Merci.
Christian Biriki ozalaki ngo, Tadi Ngalapa azalaka ngo. Bolingo esilaki te na motema, obendi nzoto, obendi nzoto. Bolingo esilaki te na motema, obomeli nga makambo, obomeli ngai makambo. Zefira Fumo, esilaki te na motema, obomeli nga makambo. Oh, Kamale Tadi Ngalapa, oh papa. Soso na pasi nazali kobokola mokola feti ye. Batiela ye motema na natie motema, na natie motema ye, na natie motema. Kasi na ndako ya bolingo yo naboyi bafuteli, na appartement d'amour na ngai ye naboyi balocataire. Bolingo yo naboyi bafuteli, na appartement d'amour na ngai ye naboyi balocataire. Otiki ngai ye nebela basusi, eske ntongo ekota na mama butu ekoyina Nzambe bala nonga ye.
Sinze. Turabizi twewe. None woza guteka ku mugabo. Umugabo yoguteka wa mugore ntiwoteka ku mugabo. Turamwemera cyane, turamwemera cyane rero. Umukundu yemeye kurushinga mu gitondo tumutaka inyenyeri we. Umukundu yemeye kurushinga. Mikayeli wacu turamwemera. Mikayeli wacu turamwemera cyane, turamwemera. Turamwemera cyane we. Umukundu yemeye kurushinga. Ayiwe rambana uzamutora saa mbiri mu gitondo tumutaka inyenyeri we. Umukundu yemeye kurushinga.
Nanga tulavanga byoshe.
Swahili tunayo Swahili ilinga tunayo Lingala.
Na Lingala na français.
Na français.
Na français
Nayebi moke, nayebi moke.
Utaambia bale kwanza bonjour tuone kama.
Ah, chef de groupement, bonjour.
Bonjour.
Oui, ça va bien?
Ça va.
Sawa.
Bonjour. Oui, bonjour. Ça va bien?
Ça va bien. Okay. Jambo.
Jambo sana.
Ko mugishimire mwarebire ku.
Wewe twishimye, Imana ishukuriwe sana. Twakishimye twaraga mu mazi menshi.
Tunabakaribisha nyie wote. Tuko bakaaji ya Hehu. Tuko Hehu, tuko na chef de village Hehu na bakaaji wote. Si munamjua?
Semagori.
Simbenzwa. Simbenzwa basalimie kwanza.
Simbenzwa Ruvavao.
Jambo mkutano.
Jambo sana.
Asante sana.
Maboko yuko wapi?
Sawa, tutakaribisha na mwingine chef de groupement naye asalimie, akaribishe wageni.
Jambo.
Jambo sana. Jambo sana.
Jambo sana.
Kupita mashi cyane.
Cyane cyane.
Mtu akiri, mtu. Sawa, asante. Tunashukuru kwa wageni wetu wamefika kwa localité ya Kibumba, localité Hehu, mu groupement ya Kibumba. Sawa vile tunaona hawa wageni wanafika hapa, hatujue wanatuletea nini, hatujue wanaletea bandugu yetu nini. Inabidi tu nabo tuwakaribishe kwa hii eneo ya localité ya Hehu. Tunakaribisha Mika, mnamjua sana mtoto wenu.
Tunamjua sana tena sana. Sana tena Mika wetu. Mikael Jackson. Mika Jackson.
Jambo wa ndugu. Jambo sana. Jambo yenyu. Jambo sana. Mko vizuri?
Naye vile vile atasimama abasalimie, atawaambia naye jina yake.
Jambo yenu. Jambo sana. Jina yangu Jovial.
Jovial.
Asante, tuko na mwingine tena naye vile vile, naye atasimama atawaambia jina yake na chenye anahusu kufanya naye vile vile.
Jambo yenu. Jambo sana. Hope Foundation Nene.
Mwingine huyu naye vile vile naye atawaambia, naye atawasalimia tena waambie naye vile.
Jambo yenu. Jambo sana. Mimi naitwa kwa jina ya Boni.
Boni.
Boni. Boni.
Asante bwana Mweza.
Tulie kwanza tusikie hawa wageni wanatuletea nini au wanawaletea nini. Ndio maana tunataka ambia Mikael tumupatie neno atuambie yenye anatuletea au analetea ba
Bapea.
Okay, merci.
Jambo wa ndugu. Jambo. Napenda tusikilizane mzuri.
Ndio.
Tangu mwanzo tulifika hapa tukawaambia tunakuya na Nene Hope
Foundation.
Tulisema tunakuya na nini?
Nene Hope Foundation.
Asante. Nene Hope Foundation mlikuwa mnajua ni nini? Ni kikundi kenye kiliundwa na Mama Nene. Kiliundwa juu ya kusaidia watu wasiojiweza. Wakati tulifika hapa tulikuta hali haiko nzuri. Si ni vile?
Ni vile.
Tulikuta hali haiko nzuri. Ba mama biko wapi? Bazogee hapa.
Hapa ba mama.
Wakati tulifika hapa tukakuta hali haiko sawa.
Tukatuma ujumbe kungazi za juu, tukasema kuko wandugu wetu huku wanateseka. Sauti yetu ilisikilika, tukaanza projet ya kujengea Wambuti wa hapa Hehu mu groupement ya Kibumba. Eske inawezekana ile kanisa na ilisaidiliwa na Nene Hope Fondation kuwasaidia Wambuti wa hapa Hehu Kibumba. Sio mwisho tu, sio mwisho tu. Nawaza mnajua wamoya kati yenyu waligonjwa, tukabatia kwa hospitali, tumewalipia dawa, lakini tumezogelea gouvernement na kuongea nabo ili ya kuona namna gani Wambuti watatunziwa kwa bure. Tunaweza pigia ile mikono. Ina maana Wambuti wanakosa chakula, utamlipisha dawa, maana unataka akufe, si ni vile? Njo vile tumeona wa autorité, tunasema waangalie namna ya kusaidia Wambuti wapate dawa kwa bure, na ile ni kitu ambayo imekubaliwa. Kazi zitakazofuata ni kusema tufanye identification na tuongee na mahopital gizi Wambuti watatunziwa. Sio mwisho. Hapa tunajua kama hamuna mai, tunajua kama Wambuti hawana maji, tunajua kama Wambuti ndio biko na mashamba mekulima haiko nyinjo munalima. Tuko na kazi mrefu ya kutumika pamoja. Kazi ya kutumika pamoja iko mrefu, na chef de groupement iko informé na ba cadre de base bote ba hapa biko informé kama Wambuti wanastahili nao waishi mzuri. Na ndio maana tunaita population yote ambayo inazunguruka Wambuti, wandugu, wa mama, wa kaka, wa dada, tuwasaidie, tuwasaidie kwenda mbele, tusiwaache chini, tuwasaidie kwenda mbele, tuwasaidie kuishi nao. Sasa sisi kesho kesho yake tutapenda tutumike pamoja, tunaweza penda communauté wa population ya karibu, mtusaidie, tusaidiane, tulime, tuwafundishe kulima, tulime pamoja. Wakati ya kuvuna wavune, tujifunze jinsi ya kuwagabulia mavuno, si vile?
Vile. Ndage.
Wanaume biko hapa banashindaka ni kutoka hapa wanapanda yulu. Jua nini?
Tunaingia
Inaomba wajifunze kazi ya mikono, wajifunze kutumika. Ni muradi yenye tutaendesha polepole.
Na msomeshe watoto yetu.
Lakini leo
Ndonye.
ile kitu anasema, mnajua Wambuti ngapi wamesoma? Ni wachache, lakini kama wakubwa hawakupata bahati ya kusoma, batoto akipata bahati watasoma. Yenye anaomba na inabidi tunaifikiria. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha, ni siku yenye tulikuya sasa kuwapatia officiellement mbele ya chef de groupement, mbele ya chef de village na wengine wa représentant, tulikuya kuwapatia officiellement ile manyumba zenye Nene Hope Fondation ilijengea hapa famille sita.
Ndiyo mwenzangu.
Nyumba zimeyala, tumewaomba muziishi ndani na muzichunge vizuri, musizibomole,
Ndiyo.
Musizilunguze, musikamate hazo mubaya, muzichunge saa jizi mulikuwa munazichunga. Tuliona munahusika sana nazo, muendelee vile, muzichunge na mjue kama Nene Hope Fondation itaendelea kuwasindikiza kimaisha. Tutaongozana pole pole hadi wakati yenye tutaangalia maisha inaendeka vizuri. Balikuwa ba mama ngapi?
Mumsaidie kwenda kutoa vile vitu.
Bana babyi bangahe?
Mwende naye.
Bale ba mama
Nyie mkuye. Ah, bale batenda kutoa.
Ojimbere
Nani mumsaidie.
Mama hapa hivi.
Ma présidente.
Karabazi.
Uko yeye, ye mama, wewe. Ah, wewe unakuwa hapa basi. Mwako kuya.
Unakosa mmoja.
Na huyo.
Sawa.
Kure. Nduruma.
Hawa mama wenye mnaona hapa. Sogeza wale watoto kule. Balete.
Negeze abo bana.
Balete, balete. Bale watoto biko wapi? Hawa wamama wenye mnaona hapa njo wenyewe walitusaidia sana.
Tumvemwa.
Tunasikilizana?
Ndio, mzee wangu.
Hawa wamama wenye mnaona hapa ni wamama wenye walitusaidia sana. Tulikuwa nakuya muda mwingi, tulikuwa nakutanana njo na hawa wamama. Tuliongea nabo sana ndani ya nyumba zabo, tuliongea nabo njo wenye walitupatia nguvu na roho ya kusema tusaidie Wambuti. Ina maana hawa mama ni wamama wazima, balituelezea shida zabo mzuri kushinda hata wanaume. Balituelezea namna yabo ya kuishi, na tulijikuta kama mwi wakati ye tumefika, leta ile. Hii wakati ye tumefika tulisema Nene Hope Fondation iliandaa vikwembe juu ya bamama.
Simwegere inyuma mkubo. Ogere mama. Ogere inyuma sha.
Njo
Presidente.
Ambara sha. Bana bafotora.
Bana bafotoranye.
Yes.
Njo hawa wamama njo wenye tulitumika pamoja. Na namna tulitumika nabo kwa niaba ya Nene Hope Fondation walisema tuwafikishie hii bikwembe ikuwe alama ya kusema mwenzenyu mwanamke amesikia shida zenyu na anasema muzidi kugombana na maisha, naye ataendelea kuwashughulikia. Tunasema nini kwa Nene Hope Fondation?
Tunashukuru, Tunashukuru, asante.
tunasema nini? Ile ni kitu moya. Kitu ya pili, wakati tulifika hapa tulikutana kama hawa mama biko na watoto, lakini banalala muhali gani? Ndio tumejenga nyumba. Mais kwa nini tujenge nyumba kisha mama alale ndani kumayani, saa zingine apate baridi bâche? Nene Hope Fondation ikasema tuwaletee kamatela kakulalia. Batoto tuliona hapa, batoto babébés badogo na waza wake na mwingine huyu. Ni batoto wenye tulikuta walikuwa naishi namna zenye hazistahili. Ni ya kusema mtu apate kwa kutia mbavu tu, mtu apate kwa kusinzilia. Na tunawaza kama hivi vitu vyenye tumeleta, hii matelas tumeleta, hii bikwembe, mbele mlikuwa mwile manyumba mlikuwa nazichunga mzuri. Tunaomba Mungu muendelee kuzichunga mzuri. Adam.
Neza data. Jana munsi bagusasa. Jana neza. Bagusasa.
Bihaza ari bihaza. Bihaza ari bihaza. Ngora ya.
Nyamara mwatuma umuntu arwana hano.
Hata kitu kibachonganishe, mtalala pamoja, tutajenga ingine, njo mtaachana, lakini mubakie bandugu.
Na tuko bien.
Ndio.
Ndio.
Si nishakwambia?
Sisi kwambia tutakujengea.
Sawa. Muoe.
Tutabaleta.
Tabaleta banamuke ni bamingi.
Sawa. Sisi na tukajenga sisi.
Muchungane nabo, kusikuwe atakuya kuingia munyumba yake aibe kitu yake wala mwingine akiuze. Hapana, ni kitu ya kuwasaidia. Sawa, tuwasaidie kwenda mbele. Kesho asikuye akwambie mimi nasikia njala, ubebe hii aka matelas unipatie chakula, na wewe uitike. Hapana, hapana. Kama utamsaidia, mpatie chakula, memwambie wende, ile ni yako ya kulalia.
Ndio mzee wangu.
Tunasikilizana? Kitu ingine tulitaka kuomba kwa wakaaji wa hapa, mtusaidie, tuungane mkono, tuwewe hapa Bambuti mbele. Tunasikilizana?
Mko na nini hapa?
Kitu ya
Jovi, ale. Jovi Alexis. Jovi uko wapi? Jovi.
Kuya na mganga pédiatre wa kutunza watoto afanye consultation yabo, abaangalie santé, ayue kama kila mtoto iko na magonjwa gani wala iko na afya njema. Ni ile tu, lakini tulitayarisha jus.
Msongee nyuma bwana.
Utapatia wenzake.
Yakuye. Wewe
Wanaweza tuiba.
Kwa kumaliza,
Wanaume
Chef de famille.
Asifiwe sana Mikael. Fondation, Foundation. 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 Angalia bien ndani. Piga ndani. Nene Hope Foundation. Na ndani. Michael Jackson. Michael Jackson. Adama. Angalia ndani. Angalia mu télévision. Communautaire da Union. Angalia bien.
Saa hii tuko nalala nyumba saa wengine tena chenye kinafurahisha, ninapata nguo na tena chengine napata kwenye nafasi ya kulala kama matelas.
Pale zamani mlikuwa naishi namna gani?
Tulikuwa naishi vibaya sana.
Wakati ya mvula mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa nalala mumai, Tukijifunika mai, tukilala mumai nani vile tuginzi tulikuwa nakuwa mumai.
Na mimi nitashukuru Mungu kwa kunijengea kangu kanyumba.
Sasa leo mnaambia Nene Hope Foundation nini?
Tunashukuru Mungu mwenye anatosha arudishie pale kwa
Mweze.
Tunashukuru sana kwa kwenye alitutosha para amefaa basi yenye alitosha aongezee tena, atuongezee tena chengine.
Asante.
Groupement de Kibumba, localité Hewa. Hapa zamani mlikuwa naishi namna gani? Tulikuwa naishi maisha mbaya, tulikuwa nalala mvula inatupiga. Nafasi kwa tunatokea tunakutana vitu vyenye tuko nabo ushalobana, tunakosa gisi ya kufanya. Tunashukuru Nene Hope Foundation kwa kutusaidia sie bapea ba peuples autochtones, kwa kutusaidia sana kutujengea manyumba, banatuletea
Yes. Matela
fasi ya kulala na bamama banawasaidia manguo ya kuvala, na sie tunashukuru sana
na manguo.
Na matela
kwa kuwa Nene Hope Foundation inatusaidia sana tena sana sana tena sana.
Sana sana,
na iendelee.
iendelee kutumika
Leo tutalala fasi ya mzuri ebwane, tutalala make kulamuka ni 14h30 minutes.
Utaseka
Nako nani?
Jina langu Dani.
Hapa tulikuta wapi?
Alishasema mwanamke ashasema
Tulikuta quartier Hewa.
alisema bien.
Nyie ni banani?
Sie tuko Bambuti.
Mulikuwa naishi hapa namna gani zamani?
Zamani tulikuwa naishi mubaya, kisha sasa tumeshukuru Mungu kwa kutusaidia. Antuka Mungu asifiwe sana.
Mbona useme sana?
Na tena Nene Hope tusaidie tu kila siku yoyote, isikale kusudi sie Bambuti tunateseka kwanza. One na hakuna tena kashamba kakulima amo, ona hata hakuna na pole bashatukataza amo na ndani hakuna. Sasa Mungu asifiwe sana mzee kwa kutusaidia sie Bambuti tunatoka mumai, ona gisi tulikuwa nalala nyumba mwa vile mumayani, tunalala mumayani, kisha tumefika wapi? Mumanjanja. Mungu asifiwe sana.
Leo mmepokea nini kwa Nene Hope Foundation?
Leo tumepokea manguo na matela, antuka Mungu asifiwe sana kabisa kweli kwa kutusaidia. Antuka Mungu asifiwe sana.
Mnaambia nini Nene Hope Foundation basi?
Nene Hope Foundation tutaomba Mungu nayo iwasaidie, iwapatie nguvu ya kujengea nini sie Bambuti mzee.
Asante.
Turishimye cyane, twasasiraga amazi tukiyorosa umuyaga. Mumpaye umwenda, mwanyubakiye inzu, aho mwakuye Imana izahasubize ihakubire karindwi. Mwakoze murakarama, mwampaye uburiri, yewe ntacyo mbaye. Aho mwakuye Imana ihakubire karindwi. Ndishimye cyane, mbonye umwenda, nararaga mu mazi icondo. Ndishimye, nongera ndishima, na Mungu atowe sifa. Mungu ababariki.
Sawa. Njo ile ya
Ile ni mind yetu. Andrew. Andrew.
Voilà, je pense que vous avez compris. Je pense que vous avez compris. Vous avez suivi avec beaucoup d'attention, beaucoup d'attention. Vous avez vu que réellement Hope Fondation azalaki wana, Hope Fondation azalaki wana dans le souci toujours ya kosunga bandeko oyo. Liputa oyo topesi wana, ce que vous avez vu qu'on a topesi liputa, tosaleli bango bandako, bandako oyo tosaleli bango, totiki bango bongo te, totikeli bango na mwa bamatela mpo epermettre bango balongwa na vie oyo babandaki kolala na mabele, enfin bazwa même ata mwa pongi moko boye ya bien, balala ata na matelas, même si ata eza nango luxe te, mais au moins on a fait par rapport ya bamoyen oyo biso tozalaki nango. Voilà pourquoi je lance un message na bandeko nyonso, babailleur de fonds nyonso, bino baye vous avez de l'argent, vous avez beaucoup de choses, biso tozali disponible mpona kokende kosunga bandeko wana. Projet ya construction ya place wana eza en cours et tokokosala yango biso moko te, nous devons le faire avec vous ensemble. Et voilà, un grand merci à toi, Raïssa Moulalou. Un grand merci à Raïssa Moulalou depuis Lubumbashi. Tadi Ngalapa a pensé à toi, la grande dame Raïssa Moulalou. Merci beaucoup. Un grand merci à la grande dame Néné Adam, une femme avec un grand cœur, une femme oyo aza na besoin ete bandeko ne nyonso tout autour na ye bazwa mwa eloko ya komela, mwa eloko ya kolia, bavivre vie moko ya bien. Ce projet, je pense le mois prochain, si le bon Dieu nous prête vie, tokozala na Beni wana, tokozala na Rutshuru, une façon d'aller pour que toluka moyen topartager makanisi ensemble na bandeko na biso ya bacoin wana oyo bazokoniokwama. Tokende mpe lisusu de l'autre côté na kana Goma wana, eza na bacoin misusu oyo équipe déjà ezokita mpo basala inspection, basala état des besoins, une façon ya kokende kosunga bandeko na biso ya Goma. Nous, nous sommes là justement pour vous servir. Mama Zozo, la femme de Papa Noé Mavakala Nzinga, Mama Deborah Lubanda, Vizo Lekandi Mabia Lanselme, nous sommes là pour aider des personnes vulnérables et aussi pour nous accompagner na bango na banzela oyo esengeli. Un grand merci à toi, mon chef, mon cordon Mika, pour na ba effort nyonso oyo bozo fournir pour que la visibilité, pour que réussite eyeba komona na mosala oyo ya Hope Fondation Nene Fashion. Un grand merci aussi à Adamo, vraiment, un grand merci à Mère Doublé, un grand merci na bandeko nyonso, un grand merci na Da Simon, un grand merci na Docteur Merveille bisika des Bino. Nous, nous sommes là justement pour faire notre travail. Ce qui Jésus-Christ a été, le mois prochain, vous me verrez encore à Goma, une façon ya koya kosilisa chantier oyo tobandaki. Merci. Exaucé, tokabwani a tokutani mbala nsima. Allez, bye.